Ni Magomeni TV, umoja na mshikamano.
Tumekuja kuonana na shehe wa kata ya Magomeni ambaye jina lake Ahmed Mcheni. Kuna baadhi ya mambo kadha wa kadha tutamuuliza na yeye atatujuza na kutupa historia mbalimbali ya Magomeni hii pia.
Habari yako bwana naye?
Tunashukuru Mungu za siku.
Alhamdulillah, nashukuru.
Majukumu.
Nashukuru tunaendelea nayo, Allah anatuwezesha.
Okay bwana, mimi naitwa Musa Nasoro Ngitao. Na pia ujitambulishe wewe kwa jina lako wewe kama wewe, ama huenda mimi napozungumza nasema labda tuko na shehe wa Magomeni ambaye anatambulika kwa jina la kadhaa, kumbe huenda nimekosea. Naomba ujitambulishe.
Naam, mimi naitwa Ahmad Mcheni Abdallah, ni shekhe wa kata ya Magomeni, lakini pia ni mudiru wa madrasa Mujtahida ambayo kwamba ipo hapa Magomeni na imamu mkuu wa Masjidi Mcheni Al-Hakiri inda Allah ambayo kwamba ipo hapa Magomeni. Ni mzaliwa hapa Magomeni na nimekulia hapa Magomeni, na inshallah Mwenyezi Mungu akiniwafikisha basi huenda na uhai wangu kaishi hapa Magomeni, yeye ndo anajua inshallah.
Alivyosema amezaliwa hapa Magomeni, amekulia hapa Magomeni, amesomea hapa Magomeni, pia huenda mwisho wake pia umauti kwa mkuta pia ukamkutia Magomeni. Naam, Sheikh Ahmed Mcheni atatueleza historia fupi ya Magomeni enzi hizo za miaka hiyo 1900, kwa sababu kwa sisi hapa vijana tunasikia sikia, pia tumesikia kwamba Magomeni kipindi hicho ilikuwa inasifika kwa namna yake, ilikuwa inati. Sheikh, karibu.
Naam. Kama ulivyonitaka kwamba nizungumzie Magomeni.
Yes.
Mimi Magomeni nitaizungumzia kutokana na kuna niliyoyaona na kuna mengine niliyohadithiwa kama historia.
Ndio.
Lakini kuanzia katika miaka 70 kuja huko juu mengi itakuwa nimehadithiwa. Magomeni kama ilivyo Magomeni, jina lenyewe linajieleza. Historia kama tunaambiwa kwamba ilikuwa hivyo, kama kuna magome na nini na nini ndio kaitwa Magomeni. Na Magomeni ni kubwa sana.
Kwa kumbe Magomeni kulikuwa na magome.
Kama kutuma magome yanahifadhiwa. Sasa watu wanaenda Magomeni kule. Nenda Magomeni kule.
Magome ni yale madude fulani yanakuwa kama magamba ya mti hivi.
Historia niliyoipata huko nyuma.
Kwa kumbe hapo ndo lilipoanzia jina la Magomeni.
Nenda Magomeni. Kwenye magome yani maana yake.
Kwenye magome. Kwa nenda kwenye magome wakamwambia nenda kwenye Magomeni.
Kwa hiyo
Bwana, nilikuwa sifahamu hiyo.
Basi ni hivyo. Kwa hiyo na Magomeni imegawanyika sehemu ni kubwa sana, imegawanyika sehemu kubwa. Kuna Magomeni mapipa.
Ndio.
Kama historia yake nayo inajieleza hivyo hivyo kwamba kulikuwa na mapipa. Kwa nenda kule Magomeni sehemu yenye mapipa, utakuta kule mapipa. Magomeni makuti, ndio hii ya kwetu sisi huku. Kulikuwa na nyumba nyingi za makuti. Na Magomeni mwembe chai, kulikuwa na mwembe kwa ajili ya kuuza chai. Yaani ni Magomeni imegawanyika katika hizo. Kwa hiyo na Magomeni kubwa kama Magomeni Mikumi, Magomeni Kota, Magomeni Kagera, Magomeni Kimamba, Magomeni ni kubwa, zote inajumlisha Magomeni.
Kwa kumbe zote yani zina historia yake yani.
Zote ni Magomeni.
Alikuja tu jina hivi.
Kila sehemu ina historia yake. Hapa Mikumi kulikuwa na historia yake, hapa Mwembe Chai kuna historia yake.
Kumbe Mwembe Chai kulikuwa na mwembe chini wanauza chai. Miaka hiyo.
Hata hapa Magomeni Mapipa vile kulikuwa na kisehemu kinaitwa Mwembe Togwa.
Mwembe Togwa.
Kwa chini kulikuwa kuna wakina mama wanauza uza togwa na nini. Kwa hiyo kama walivyokuwa wazee wetu zamani kwamba jina linaitwa kutokana na tukio au jambo fulani liko pale, basi na jina nafika pale.
Hapo nakumbuka hata bibi yangu alinieleza babangu mdogo anaitwa Tembo. Wakati anamzaa yeye siku hiyo kulikuwa na fujo sana ya tembo. Kwa hivyo mzaa wakapendekeza eti akaitwa Tembo. Watu wa zamani.
Watu walikuwa wanapenda historia, sababu ukiuliza kwa nini unapewa hivi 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 hivi. Hata majina yalikuwa yana historia yake pia.
Okay, sawa sawa.
Basi kama ilivyo kawaida, binadamu tumeumbwa hapa duniani kuja kumwabudu Mungu na nini na kufanya maisha yetu.
Ndio.
Wazee wakakaa wakavitongoji vikagawanyika hivyo kwamba hapa Magomeni Makuti, hapa Magomeni Kimamba, hapa hivi. Kwa hiyo mimi historia ambayo kwamba nyingi naifahamu itakuwa hapa Magomeni Makuti ambapo kwamba nimezaliwa na jirani zetu hapo Magomeni Mapipa na hapo Makanya Makanya huko kote, ndio kidogo historia hiyo itakuwa ninayo vizuri zaidi.
Ndio.
Nyingine za kusikia sikia huko.
Okay, sawa sawa. Sasa kuna kundi inasemekana lilikuwa linaitwa Kiboko Msheri, lilikuwa tishio sana watu, Kiboko Msheri, Kiboko Msheri Magomeni. Sasa leo hii kwa sababu pia niko Magomeni TV, ndani ya Magomeni TV nikasema si haba, kwanza nipite nayo hii. Unaweza kutueleza namna gani kundi la Kiboko Msheri jinsi lilivyokuwa, matendo yake ilikuwa kuwaje yani?
Kiboko Msheri ni kweli ilikuwa ni kundi tishio sana kwa hapa Magomeni, na si Magomeni, ilikuwa ilifikia mpaka Dar es Salaam wenyewe yote.
Ndio.
Kiboko Msheri ilikuwa ni tishio, lakini makazi yake makubwa ya Kiboko Msheri ilikuwa ni Magomeni Makuti.
Bwana. Aha.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba jamii zinapokutana kuna vitu vingi vya kuwashirikisha kukutana.
Aha.
Ilianza tu kama katika masuala ya mambo ya mpira.
Ndio.
Kulikuwa na mpira kule Magomeni Mapipa, kuna Entebbe, kwanza huko nyuma kwamba kulikuwa na New Fighter Army, kwamba hata na wao katika kuanzisha mpira, lakini tayari unajua mnapoanzisha jambo fulani kuna watu wengine wanakuja wana malengo fulani, wanakwenda na malengo fulani katika kile mnachokianzisha.
Wanakuwa wapinzani wenu. Ndio.
Kwa unakuta baada ya kucheza mpira, nje ya mpira tena kuna watu wanakutana, lakini ndo matukio mbalimbali ya ugomvi na uhalifu yalikuwa
Hiyo tunatambua mpaka leo hii.
kwa sababu zamani kuna vitongoji Mapipa kule kuna New Fighter Army, huku kulikuwa na Jamaica, kuna klabu inaitwa Jamaica, Nzige Army, kuna kule Magomeni Mikumi kuna nini FC Leopard, huku kuna Wonder Boys, ilikuwa inaitwa Wonder Boys, lakini baadaye ikaitwa Messina.
Ndio. Messina.
Kwa kule Magomeni Kondoa.
Messina. Messina hii sogeni sana kwa upande wangu hii.
Basi asili yake ilikuwa ni Wonder Boys.
Wonder Boys.
Kaja kwa ndio ikawa wanaita lini ya Messina. Ikawa ni hivyo. Lakini hii ya Kiboko Msheri ni kama moto kulikuwa na wa timu hizo, lakini kwa timu zina mashabiki.
Makundi makundi. Ndio.
Sasa mashabiki unajua siku zote ndio wanakuwa wanaleta mambo mengine. Sasa ikaenda mpaka hapa Kiboko Msheri ni timu ambayo kwamba ilikuja baada ya timu nyingine kubwa za zamani, kama kulikuwa na Jamaica, Nzige Army, kuna New Boys, kuna White Star, kulikuwa na Makuti Ranger. Sasa watu wanapokaa pamoja wakikusana na huyu wakikusana na huyu, kwa vijana wengine wako na malengo, tukaenda Jamaica kwamba Jamaica kwamba jambo lao kwamba ilikuwa ni kucheza mpira tu, labda ukiwachokoza hayo masuala mengine.
Ndio. Masuala mengine.
Nzige Army ndio ilikuwa hivyo kwamba mpira tu. Sasa vijana wale ambao kwamba wenye mambo tofauti wakaona bora tuanzishe Kiboko Msheri. Na Kiboko Msheri ilianza kipindi kile cha ulanguzi wa sigara.
Ulanguzi wa sigara.
Ulanguzi wa sigara ikawa ni kwamba vijana wanakusanyika pale wanauza sigara kwa kulangua, yani kipindi kile sigara zilikuwa hazipo, na maskani yake ilikuwa pale mtaa wa Ruponda B na Mlandizi.
Ndio.
Pale ndio walikuwa wanakaa pale vijana wanauza sigara za kulangua zile.
Sasa kulangua ni inakuwaje yani hii kulangua ni imekaa kaje yani?
Kulangua maana yake unauza bei ambayo kwamba si elekezi.
Kwa mfano labda inauzwa 200, wewe unauza 400.
Unaenda kununua dukani kwa bei elekezi, ukifika kule. Lakini sasa hii ilitokana kwa sababu vitu vilikuwa vipo. Kija mtu akipata bunda lake la sigara akiuza imekwisha, hapati tena sasa. Kwa hiyo hakuna, kwa mgao mpaka wiki ijayo atapata. Sasa vijana ndo wakapata ajira hiyo sasa. Wakawa wanauza sigara kwa kulangua. Sasa vijana walivyokaa, Kiboko Msheri, hii Kiboko Msheri, Kiboko Msheri, yani kama yani hii kiboko yani ndio ambao kimepitiliza yani ikawa Kiboko Msheri, Kiboko Msheri.
Hii kitu kiboko yani. Aha.
Sasa bwana nenda pale Kiboko Msheri kanunua sigara. Sasa Kiboko Msheri kaenda pale watuanzishe timu, kaanzishwa timu. Sasa ndio vijana waovu nao wakajiingiza huko, likaanza kundi tena sasa Kiboko Msheri, timu kaenda kucheza Mwananyamala, Tandale, Manzese kwenda kucheza na watu wote wanakwenda kuangalia mechi. Kipindi cha kurudi tena wakiwa wameshinda, wamefungwa au wanarudi wanashangilia. Sasa kushangilia kwa sasa njiani tena huko sasa ukikuta tena mtu ana saa wanampora, ukikuta mtu ana simu zilikuwa bado za mkononi, furaha tu ndio walitengenezea ajira, tengeneza kwa sababu ndio ishakuwa kama ajira kwao.
Hiyo kwa ajili ya furaha kama ameshinda, lakini kama pia wamefungwa wanaitengeneza.
Kwa hiyo wanakuta kilemba vile vile kidogo, vilemba vya hivi akina mama wanawavua, basi ikawa hivyo, kuta na cheni ya dhahabu, hereni za dhahabu wanapora.
Aha.
Kwa hiyo imekwenda hivyo, ikawa ni kikundi ambacho Kama kimejitenga kufanya shughuli hizo.
Bwana.
Kwa sasa hata mchana ukipita cha uhalifu kimejitenga hivi.
Sasa ikawa kikundi cha uhalifu.
Lakini tunashukuru baada ya mawaidha mengi, serikali naye ina mkono mrefu ikapeleka ile jambo mpaka limekwisha. Kwa sasa hivi Magomeni yetu iko salama kabisa na amani imetawala.
Kwa kumbe hapo ndo ilikuwa yani ile Kiboko Msheri, yani kipindi hicho yani bwana usiomba kukuta Kiboko Msheri.
Kiboko Msheri.
Natamani ningekuwa ningekuwepo kipindi hicho ili niwaone vizuri, ili nipate ule uhalisia zaidi.
Hatari.
Okay, sasa kama ulivyotueleza hapo kwamba Kiboko Msheri kwa kundi fulani hivi la ajabu ajabu lenye matendo maovu hasa ilikuwa kwa vijana. Sasa kwa vijana wa sasa hivi unawashauri nini labda?
Ushauri wangu kwa vijana sasa hivi kwamba ni kujituma katika kutafuta elimu, elimu zote, elimu za dini na
Ndio. Dunia na elimu akhera.
elimu za dini na elimu za dunia, na kumjua Mungu zaidi, kumwogopa Mungu, kwamba tumjue Mungu na tumuogope, tufanye ibada kwa wingi, tumsome Mungu, tumjue Mungu, tujue kwamba yapi yanakubalika na yapi hayakubaliki, basi tukae katika mstari. Na hilo nadhani kazi kubwa imefanyika kwa mashehe zetu,
Ndio.
maaskofu katika kulitengeneza hilo, basi nadhani mabadiliko yanapatikana. Kwa tuzidi kuwahimiza sana vijana na vijana nao wasikivu, muelekee Mungu, basi haya yote mambo yatakaa sawa inshallah.
Okay, inshallah. Basi ndugu mtazamaji wa Magomeni TV, natumai hapo utakuwa umepata kitu na umepata historia nzima kabisa ya namna gani kundi la Kiboko Msheri lilivyokuwa, tabia zake, ilikuwa inafanya nini. Kwa mpaka sasa natumai kuna kitu utakuwa umekipata na unakuwa umenufaika zaidi kuweza kulijua. Pia ameweza kutoa ushauri kwa vijana wenzangu kama mimi, tujitume, tujishughulishe, tusiwe kama watu wa zamani wale kama wa Kiboko Msheri yani. Pia tumuogope Mungu, hasa kabisa katika kumuogopa Mungu tuwe na hofu ya Mungu, kwa sababu siku zote ukishakuwa na hofu ya Mungu lazima utakuwa unahofia kufanya matendo mabaya, iwe kuiba, iwe lazima tutakuwa ukitaka kuiba hapa napata dhambi hapa. Kwa makanisani tuendeni kanisani, msikitini tuendeni msikitini, tuweze kupata ile hofu ya Mungu, then tuongeze juhudi kabisa katika kujituma, kujitafutia riziki na maisha mengine yaendelee. Sasa ndugu mtazamaji wa Magomeni TV, kwa leo hii mimi sina mengi sana. Natumai tumekuletea jambo zuri, lakini pia nakuahidi tutakuletea mazuri zaidi, yani mazuri zaidi, historia nyingi mbalimbali na vitu vizuri zaidi tunakuletea kupitia hapa hapa Magomeni TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare hapo. Ukipita pale Instagram andika Magomeni TV then to follow uweze kupata update zaidi. Mimi sina mengi sana, labda kama kuna lolote la mwisho unaweza kumalizia.
Naam, kumalizia, mimi ni washukuru sana kwa kuanzisha jambo hili zuri, historia yetu ya Magomeni.
Ndio.
Magomeni ni mji wetu, Magomeni ni sehemu yetu, na inshallah waliishi wazee wetu na sisi sasa hivi tunaishi na vizazi vyetu tunatarajiwa kwamba vitaishi. Basi kikubwa tu kushikamana, kwa sababu Magomeni ilikuwa Magomeni watu wanapendana, Magomeni watu wazee tunakuta kwamba wako pamoja, wanashirikiana.
Ndio.
Basi na sisi tushirikiane katika mambo yote na tuijenge taifa letu na tuishi kwa amani na salama inshallah. Sina mengi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Magomeni TV, umoja na mshikamano.